Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fitnatun, itafika wakati kutatokezea fitna, mitihani. Lan yatruka baitan min buyuti al-arabi illa dakhalathu, hiyo fitna hiyo haitoacha nyumba yoyote, itaingia, mtaikuta imo ndani. Ulama wakachambua wakachambua, wakasema fitna iliyotajwa hapa ni television, ni radio, ni magazeti, ni WhatsApp. Uchambuzi wa hali ya juu sana. Ulama wanasema fitnatun lan yada au lan tadaa baitan, haitoacha nyumba hii, fitna hii itaingia. Fitna maanake ni majaribu. Subhanallah, leo television katika kila nyumba, na nyumba haina television sijui kama ni nyumba, hata vile vibanda zipo. Kama hamna television kuna radio, kama hamna radio kuna simu, na simu kila kukicha zinakuja mpya, na hizo simu sasa kuna WhatsApp, kuna mambo mengine ndani. Hizi ni fitna kubwa sana ambazo zimeingia sasa hivi, zimechukua nafasi kubwa sana. Wallahi, kabla ya WhatsApp watu walikuwa wanasoma Qur'ani sana. Sasa hivi Qur'ani haisomeki, Qur'ani haina nafasi. Umeungwa katika grupu hii, katika grupu hii, katika grupu, na watu wengine wanakuunga bila wewe mwenyewe kujua. Mimi nikichomoa simu yangu nikifungua, saa nyingine message 175, 120 ya magrupu tu hizo, nitapata wapi wakati wa kusoma Qur'an? Inawezekana hizo message sio za upuzi, na zipo grupu nyingine nzuri, wao wanakurushia mawaidha tu na clips nyingine nyingine, lakini uko wapi wakati? Kwa siku kama ya leo, kutokea asubuhi uko kwenye activities ya madarsa kila wakati, ikifika wakati huu uko kwenye tarawih, ikifika tarawih uko umechoka, utapata wapi nafasi? Na watu wanapata nafasi, mtu anashughulika na simu yake, yeye wakati wake mkubwa ni simu hapa tu. Inasemekana siku nyingine hata mtu yuko nyumbani kwake anaambiwa chakula tayari, hasikii. Sasa mwambia mtumie WhatsApp humo ndani ya nyumba, chakula tayari, ala, chakula tayari, kwa sababu ndo hiyo ukipelekewa WhatsApp ndani ya nyumba, jamani, mumezidi sana. Hapo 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 mke na mume wanatumiana WhatsApp, chakula tayari. Maana ukimwambia kwa mdomo hasikii, lazima umpelekee salamu. Wakati umechukuliwa na WhatsApp. Kama ni mke, basi ndo mke yule mkubwa au mke mdogo. Nafasi kubwa sana imepotea kwa mitandao, na watoto wanaharibika, wazee wanalalamika. Imekuwa hata wazee nao sasa hivi wanashughulika na WhatsApp pia. Matatizo makubwa sasa, vyombo vya habari hivi badala ya kutumika vizuri vinatumika ndivyo sivyo. Kwa hiyo Mtume sala salam anasema kutakuja fitna, haitoacha nyumba hiyo, fitna itaingia kila pahala, na miongoni mwa fitna hizo ni madishi hayo, ma satellite dish na machannel yao, kila kukicha na kila kampuni inafungua ya kwake, kila siku yanakuja mengine tu mengi mengi, katika nchi yetu yamejaa. Kheri ni ndogo kuliko shari. Fitna hizi zipo au hazipo? Hizi ni katika alama za Kiyama. Tunasubiri nini? Kipi kikubwa kinachosubiriwa? Mtume alieleza haya mambo yatatokea katika hadithi ya Zaid ibn Akhtab, hadithu sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zaid ibn Akhtab anasema salla Rasulullah bina alfajra, tulisali alfajiri siku moja pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama wa sa'ida almimbar, kisha Mtume akanyanyuka akapanda juu ya mimbar. Fakhatabana, akatupa khutba refu, hatta dhaharat adh-dhuhr, hatta hadarat adh-dhuhr, mpaka wakati wa sala ya dhuhuri, hatukutoka, adhuhuri imeingia. Faqama Mtume fanazala, akashuka katika mimbar, wa salla, akasali adhuhuri. Thumma saida almimbar, kisha akapanda tena mimbar. Fakhatabana, akahutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta hadarat alasr, mpaka ikafika sala ya alasiri. Fanazala, akashuka, wa salla alasr, akasali alasiri.
Thumma saida almimbar, kisha akapanda tena mimbar, fakhatabana, akatupa khutba Rasulullah hatta gharabat ash-shams. Siku hiyo ulama wanasema ilikuwa ni semina hiyo, alfajiri mpaka jioni, kuna kimiwa, kuna swaliwa, Mtume anarudi juu ya mimbar, hayeshi. Zaid ibn Akhtab anasema fahaddathana wa akhbarana bima huwa kain, katika khutba yake hiyo alfajiri, baada alfajri, baada dhuhri, baada alasri, mpaka jua limezama, alichotuambia nini Mtume? Anasema akhbarana bima huwa kain wa bima kan, alitueleza mambo yaliyokuwa na yatakayokuwa. Miongoni mwa hayo ndo akazungumzia hizi alama za kiyama. Hizi zipo nyingi sana, iko milango maalum katika vitabu vya hadithi, Mtume anazungumzia tu habari ya kiyama na alama zake. Kamtaja Dajjali, kataja moto, kataja dukhani, kamtaja Mahdi, kamtaja Isa, kataja na hizi alama nyingine nyingine. Ukiziorodhesha utazipata nyingi, nyingine zimeshatokea, nyingine bado. Basi semina hiyo, mpokezi wa hadithi anasema fa'alamuna ahfadhuna, siku hiyo yule aliyekuwa na bongo zuri la kukamata ndiye aliyekamata mambo mengi sana, watu wakawa wanayo. Maana kuna watu wengine walikuwa ukizungumza tu au kama ni type recorder wanarekodi. Wakati wa Mtume walikuwepo, ndio maana wakaja wakatueleza sisi ashratu saa alizozizungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zipo hadithi mbalimbali, mambo mengi yashayataja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ya kutokezea watu wakawa wanafanya dawa, lakini kwa hakika wanaita watu katika milango ya Jahannam. Hii ameitaja duatun ala abwabi jahannam, Mtume ameitaja. Watatokea watu kazi yao kukufurisha watu tu, wanafiki hao, makafiri hao, mushrikina hao, Mtume ameitaja. Alhasili, kila ambacho kitatokea Mtume alikizungumza na leo kinatokea. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jambo la mwisho la sita, hudnatun bainakum wa baina bani al-asfar thumma yughadirun, itatokezea kati yenu nyinyi Waislamu mutagombana na wasiokuwa Waislamu, hasa hao wazungu. Bani al-Asfar ni Warum, yani kwa leo wa Marekani na watu wa Ulaya, wazungu hao. Wakati mkigombana, kutafika wakati mtafikia ceasefire, hudna, ya kwamba jamani, tusimamisheni vita. Kisha baada ya muda wao watafanya khiana, ule mkataba hawatoheshimu, watarudi kufanya zogo na fujo na kupigeni. Mtume anasema hii pia ni miongoni mwa alama za kiyama. Hizi alama sita, wapo baadhi ya ulama wanasema tayari zote zimetokea, wengine wanasema zitatokea, Allahu a'lam. Lakini sisi wenyewe tuna macho, kwa hakika mambo mengine tunayaona wenyewe kwa macho yetu. Fitna usiulize, leo hakuna fitna kubwa kama wasailul i'lam maqru'atan wa mar'iyatan wa masmu'a. Wallahi alazim, hakuna jambo kubwa lililotufunika kama vyombo vya habari vya kusomwa, vya kusikiliza na vya kutizamwa. Ukitaka jambo lako tu, hata la kheri, si mnaona sasa hivi hizi kamera itafika Ulaya, itafika Marekani, itafika wapi, watu watatushuhudia, watatuona, watapata faida. Na la shari vile vile. Sasa itategemea wewe utatumia vipi. Hiki ni kisu chenye makali mawili, kinapata huku na huku. Sasa sisi ndo tuna misuse vyombo hivi, hizo simu vile vile. Nimemwona kijana hapa alipokuwa anasoma ana simu, Qur'ani imo ndani. Kwa hiyo kazi yako mwenyewe, ukitaka Qur'ani imo, ukitaka ufuska mwingine umo, chaguo ni lako. Lakini watu wengi hawakimbilii kuliko kuwa na kheri, wanakimbilia kuliko kuwa na shari. Na sisi hatuna haja sasa hivi ya shari, tunaelekea kwa Mola wetu. Miaka imepita, umri sasa ni wa kurudi kwa Allah. Na ndio maana Allah amekuwekea ile aya ambayo haihusiani na saum, Lakini kaiweka katikati ya saum. Anasemaje? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Waja wangu wakikuuliza mimi niko wapi, waambie niko karibu nao, najibu maombi ya mwenye kuniomba atakaponiomba, nao wanikubalie yangu, waniamini ili wapate kuongoka. Aya hii haihusiani na saum, lakini imepachikwa kati shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran na uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Yote ni kukubembeleza wewe kwamba una wakati mzuri wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Hii simu haitokufaa chochote mbele ya Allah. Hii mitandao inakuharibia wakati wako tu. Wallahi, hata sekunde moja ambayo hutomtaja Mwenyezi Mungu ndani yake utakuja kuijutia siku ya Kiyama, na siku ya kutoka roho utamwambia rabbi rjiuni, ya rabbi nirudishe duniani, la'alli a'mal salihan fima tarak. Wakati wangu mkubwa ulichukuliwa na WhatsApp, wakati wangu mkubwa ulichukuliwa na simu yangu, nataka nikarepent, nikarudi tena nisawazishe. Allah atakwambia kalla, hakuna nafasi hiyo tena. Ndugu yangu Muislamu, simu yako isichukue wakati mkubwa sana, isichukue wakati wako wa kheri. Imekuwa simu simu tena, mpaka imamu kila kitakusalisha inabidi aseme bwana, simu muzime, kwa sababu inaitwa jawal. Waarabu wameliita simu inaitwa jawal. Jawal maana yake inatembea tu kila pahala, inafika, ipo kila pahala, hata katika msikiti ndani ya sala itatembea tu, mara utasikia inaimba. Na wengine wanaweka ndombolo, wengine baini flavor, wengine bayu flavor, wengine vyote hivyo vipo, mpaka imam mara nyingine anakosa, hajui kasali rakaa ngapi, simu. Kwa hiyo fika pahala ujiwekee mwenyewe nafasi kwamba hii simu ni ya mawasiliano, hii simu ni ya biashara, hii simu ni ya salamu muhimu, hii simu ni ya faida zile ambazo natakiwa kuzitumia kwa ajili ya manufaa yangu, sio tu kuchati usiku kucha, sio tu kutukanana, sio kusengenya, kwa sababu hii simu mpaka watu wanasengenya katika simu. Maana kusengenya sio kusema tu kwa mdomo, vidole vyako leo vinasengenya hivyo. Unapotoa message ukasema mtizame namna masikio yake yalivyo, umesengenya. Tizama bichwa lake, umesengenya. Au ukapeleka klipu ile na ile tena, we ukawa unachangia katika uovu. Tizama jamaa anavyoenjoy, au mtizame mwanamke fulani, au tizama jambo fulani. Na yote haya tunayafanya. Nafasi kubwa sana unaichukua wewe, unaangamiza nafsi yako na roho yako.